Naitwa Richard Toyota, ni meneja wa TIRA kanda ya Ziwa ambayo inatengenezwa na mikoa mitano, mkoa wa Mwanza wenyewe, mkoa wa Kagera, Geita, Simiyu na Mara.
Tuna huduma mbalimbali mahali hapa. Tuna huduma za mikopo ya wakulima, wakulima mbalimbali, wakulima wa mifugo, lakini pia tunapozungumzia mifugo tuna
Kwa sababu wanakuja hapa wafanyabiashara, wakulima ambao wanafanya biashara za kilimo, wote hao ni wafanyabiashara. Wanaweza pia wakatumia platform hii kuweza kusajili kama watoa huduma za bima, kama mawakala au madalali wa bima. Kwa hiyo dirisha hilo liko hapa katika banda hili na tunawakaribisha sana. Lakini zaidi sana, kama mnaweza kuona, tunao watoa huduma ambao wanatoa huduma za kilimo, mifugo, misitu pamoja na uvuvi. Na ni kwa mahususi kwa ajili ya maonesho haya ambayo yanawagusa moja kwa moja wakulima, wafugaji, wavuvi na watu wa misitu. Kwa hiyo tunao watoa huduma mbalimbali ambao tunao hapa na nadhani pia watapata nafasi ya kueleza kuhakikisha kwamba wananchi ambao wanafika kwenye maonesho haya wanapata elimu mahususi. Mtakumbuka kwa takwimu zilizopo, kati ya asilimia 67 mpaka 70 ya Watanzania wanategemea shughuli au mnyororo wa kilimo. Lakini ukweli ulio wazi ni kwamba katika kanda yetu na pengine hata kwa nchi nzima, bado huduma za bima kwa sekta ya kilimo, mifugo, uvuvi na misitu bado haijapenya vizuri. Na ndio maana tukasema kwa mahususi kabisa tufike hapa na wataalamu ambao wanauza hizo bidhaa za moja kwa moja kwa wananchi, ili waweze kupata kwanza elimu, lakini pia wajue kwamba serikali ipo na inawahudumia, lakini na huduma hizo zinafikika. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tunapenda kuishukuru serikali. Unajua hata hayo makampuni yetu ya bima pia yalikuwa yanapata kidogo wasiwasi wa kuweza kutoa kinga kwenye mazao ya kilimo, misitu, uvuvi na kadhalika. Lakini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa awamu hii ya sita, imechukua majukumu kwa makusudi. Ndio maana mtakumbuka, ndugu waandishi wa habari, tarehe 16 Juni 2025 mwaka huu, Mheshimiwa Rais alikuwa pale Simiyu na alifungua au alizindua mpango mahususi wa utambuzi wa mifugo ya wananchi, kwamba mfugo unawekewa shanga au alama maalum ambayo alama ile inautambua mfugo toka unazaliwa mpaka unapokufa. Huduma mbalimbali ambazo zimetendeka kwenye ule mfugo zinapatikana kwenye labda ile chain au shanga, kuhakikisha kwamba mfugo ule unatambulika. Hili jambo ambalo lilikuwa ni kilio kikubwa hasa kwenye sekta yetu ya bima, kuogopa zile kwamba unaweza ukatoa kinga kwa mfugo ambao kesho na kesho kutwa ukabadilishwa, wewe ukawa umepata hasara. Lakini kwa kupitia hizi initiatives za serikali, sasa hivi sekta ya bima ina uhakika kwamba mfugo wowote ambao unaweza kutambulika kidijitali unaweza ukawekewa bima, na bila shaka yoyote pale ambapo janga linatokea, kampuni ya bima inawajibika kufanya hivyo. Lakini sio hivyo tu, hata kwenye sekta ya kilimo serikali imeanzisha programu mbalimbali ambazo moja kwa moja zinahusiana na utoaji au urahisi wa utoaji wa huduma za bima. Mojawapo kuna miradi kama BBT, Building Better Tomorrow, lakini pia tuna scheme maalum inaitwa TICE, Tanzania Agriculture Insurance Scheme, scheme ya bima za kilimo. Uwepo wa hizi scheme au hizi initiatives zinazotokea kwa mujibu wa kwa nguvu za serikali yetu ni kwamba zinawezesha sasa sekta ya bima kupenya zaidi kwa wananchi, kuhakikisha kwamba zile fedha ambazo wanawekeza wananchi kwenye sekta hizi, kilimo, mifugo, uvuvi na misitu, basi zisiweze kupotea.
Rashid Robani ni mwakilishi kutoka bima ya Reliance Insurance Company. Leo idadi au gharama za uzalishaji ulizotumia zote au unazotarajia kuzalisha. Kwa maana bima hii, ndugu mkulima, inakukava sio tu pale unapopata majanga mwishoni, lakini pia hata mwanzoni. Yaani umeanza kilimo chako leo, then imetokea kwamba katikati ya mazao yako kabla hata hayajakomaa wadudu wamevamia, viwavi jeshi wamevamia, wamekula mazao yako, magonjwa yamevamia. Maana yake hapo utapata hasara ya gharama zote ulizotumia tangu mwanzo mpaka mazao yako yalipo. Sasa bima hii imekuja mahususi kukava, kukupatia ulinzi ikitokea mazao yako yameharibiwa kabla ya muda ya mavuno. Lakini pia bima hii ya mazao inakupatia ulinzi ikitokea wewe kama mkulima lazima unakuwa na matarajio yako. Unasema mimi nina eka 5, natarajia maybe magunia 100.
Sasa je, ikitokea magunia 100 hayajafika, ni hasara umepata, si ndio? Unatakiwa urudishiwe pesa yako. Kwa hiyo sisi kama bima tunakupatia usalama wa ile pesa ambayo ulikuwa unaitarajia. Ulikuwa unatarajia magunia 100, umepata 80, basi yale 20 yaliyopotea tunakupatia ulinzi wako. Kwa hiyo katika yote, ndugu mkulima, bima hii inakupatia ulinzi unapoanza shughuli zako za kupanda mpaka unapokuja kuvuna. Unapokuja kuvuna yale matokeo yasipokuwa kama ulivyotarajia, basi bima hii inakupatia ulinzi.
Kaka, chemsha basi kidogo.
Kwa majina anaitwa Alphonse Paul, natokea UIC Insurance. Katika maonyesho haya tumeshiriki kwa lengo la kutoa elimu ya bima kwa upande wa mifugo pamoja na uvuvi. Katika bima yetu ya mifugo tunakinga mifugo dhidi ya majanga kama vile ajali, wizi wa mifugo, uchinjwaji wa lazima wa mifugo kutokana na ushauri wa daktari ambao unaweza kupelekea kueneza magonjwa kwa mifugo wengine. Lakini pia katika bima hii mteja au mwananchi anaweza akaipata kwa kupata vigezo vifuatavyo. Cha kwanza, lazima ajaze fomu ya maombi aweze kuisaini vizuri, lakini pia tupate ripoti ya uchunguzi wa mnyama kutoka kwa daktari, lakini pia tupate ratiba ya chanjo ya mnyama husika anayepokea bima. Na kwa upande wa gharama ya bima hii ya mifugo tunachukua 4% ya thamani ya mnyama, na hapo wamegawanyika, kuna ng'ombe wa maziwa, lakini pia kuna ng'ombe wa nyama. Ng'ombe wa nyama tutachukua 4% ya gharama ya ng'ombe, lakini pia tunachukua 5% kwa ng'ombe wa nyama. Hivyo basi, kwa mwananchi aliyoko hapa anaweza kupata bima hii kwa kutembelea matawi.